Tambo zimekuja, basi tunaomba tuanze tena, kisha muendelee hivyo mpaka Mheshimiwa Rais afike. Mtupe ngoma nyingine kama tatu tafadhali, msiondoke, msiondoke. Tunaomba muendelee kutuimbia mpaka Mheshimiwa Rais aingie. So tuanze na hiyo ngoma umeimba, kisha utupe nyingine mami. DJ, tupe kibao tafadhali.
Ni wewe, ni wewe Mwana, ni wewe, wewe ni Bwana. Ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, wewe ni Bwana. Ni wewe Yesu, ni wewe, wewe ni Bwana. Ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, wewe ni Bwana. Ni wewe, twakuhitaji, ni wewe, wewe ni Bwana. Ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, wewe ni Bwana. Ni wewe, shuka sasa, ni wewe, wewe ni Bwana. Ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, wewe ni Bwana. Ni wewe, kimbilio ni wewe, wewe ni Bwana. Ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, wewe ni Bwana. Ni wewe, unaweza, ni wewe, wewe ni Bwana. Ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, wewe ni Bwana. Ni wewe, unatenda, ni wewe, wewe ni Bwana. Ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, wewe ni Bwana.
Check, check, check. Check, check. Unaosikia ni kuwasili kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto, ambaye amejiunga na sisi hapa siku ya leo. Atakuwa na sisi katika ukumbi huu wakati wowote kutoka sasa. Furaha ambayo unaiona kule nje ni wananchi tu wanaompokea rais wao Daktari William Samoei Ruto, na kama tulivyoagizwa wakati mchache uliopita ni kwamba kwaya itaendelea kututumbuiza mpaka rais atakapofika hapa. Ni kuhitaji tu na kusema kwamba rais yuko na sisi hapa na atajiunga na sisi wakati wowote kutoka sasa, kwaya inapoendelea kututumbuiza. Tunaweza endelea kujiunga na kwaya, wale ambao wanaweza imba waimbe na sisi tafadhali, kwamba ni wewe, ni wewe Bwana. Karibuni kwaya, tuendelee.
Tusimame sote tafadhali. Wacha niombe tusimame sote. Wacha niombe tafadhali tusimame sote tunapomkaribisha Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto. Naomba tusimame sote tafadhali. Naomba tusimame sote kwa wale ambao pengine wameketi. Wakati wowote kutoka sasa, rais atakapofika, tutaelekea kanisani. The clergy is here, the clergy is ready. Viongozi wote wameweza kujiunga na sisi, viongozi wa kitaifa na wale pia wa kaunti, wapo wote upande huu. So ningeomba tafadhali